Ndio imewadia, tupo tunaelekea kupanda boti kuelekea Mbudya. Yeah. Unaweza ukapita na dala zako, suruali ukapandisha juu kidogo.
啊，huyu wafaa. Huyu Mchina. Ah, okay, ni hao. Oye, hen hao. Kichina I know China. I know Chinese.
Twende twende twende, tunataka uruke nini? Wao walivyojiandaa.
小心玻璃啊！
Vua ndala tu hizo. Zivue tu zishike mkononi. Kupanda nako kumbe mtihani eh? Kupanda nako pia ni mtihani.
Bwana mtihani. Hapa na mimi kwangu.
Ya, tuko njiani tunaelekea Mbudya. Mbudya Island ni mwendo kama dakika 20 30 hivi kufika kisiwani kutoka upande wa bara kuelekea kisiwani. So tufuatilie zaidi uweze kuona namna gani tunavyoenjoy na tunavyofurahi safari hizi za kitalii katika mji wa Dar es Salaam. Karibu sana. Hizi zote ni hoteli mbalimbali ambazo ziko pembezoni mwa fukwe za bahari, eneo la Bahari Beach. Yeah. Yeah, safari ndio imewadia. Tupo tunaelekea kupanda boti kuelekea Mbudya. Yeah. Unaweza ukapita na dala zako, suruali ukapandisha juu kidogo.
Ah, huyu wafaa. Huyu Mchina. Ah, okay, ni hao. Oye, hen hao. Kichina I know China. I know Chinese.
Twende twende twende, tunataka uruke nini? Wao walivyojiandaa.
Vua ndala tu hizo. Zivue tu zishike mkononi. Kupanda nako kumbe mtihani eh?
Eh?
Kupanda nako pia ni mtihani.
Eh.
Hapa na mimi kwangu.
Ya, tuko njiani tunaelekea Mbudya. Mbudya Island ni mwendo kama dakika 20 30 hivi kufika kisiwani kutoka upande wa bara kuelekea kisiwani. So tufuatilie zaidi uweze kuona namna gani tunavyoenjoy na tunapofurahi safari za kitalii katika mji wa Dar es Salaam. Karibu sana. Hizi zote ni hoteli mbalimbali ambazo ziko pembezoni mwa fukwe za bahari, eneo la bahari. Yeah. Mbudya Island. Ya Mbudya Island.
Fungua macho.
Mbudya Island.
Fungua macho. YouTube ina tatizo.
Haina tatizo. I enjoying at Mbudya Island.
Ah, kumbe unapiga.
Na.
Alafu njia hata wewe.
Na kuna joto. Mwenyewe kashaanza kusikia njaa. Mimi kiu. Ni hata maji asubuhi. Eh.
So ukifika kipindi kama kipindi cha mvua mvua ukuta kumeshona. Sababu sasa hivi tunajua kiangazi hii nani zishapuputika nyingi.
Inaonyesha.
Haya mawe yanakata sana. Na kuna baadhi ya miti huku inatumika, kwa mfano kama ukiwa msituni alafu kuna miti ya kupata maji. Kuna miti ambayo katikati yake inapitisha maji, kwa hiyo unakata unakunywa tu.
Ah, nilionaga ile kwenye nani?
Ni maji fresh.
Nitakuonyesha mbele. Inakuwa fresh.
Anakuwa mazuri.
Kuna mechi fulani nilionaga kwenye ile movie ile ya nani ile ya kizamani ile ya nani ile Bushman.
Unajua tatizo la sisi wa Tanzania wengi tumezoea kwamba utalii lazima mtu aende akaangalie wanyama tu.
Eh.
Kumbe kuna mimea, kuna vitu vingi vya kujifunza yani.
Sasa wewe huyu kaa nyuma yetu.
Yaani niko Mbudya huku niko natalii.
Huyu si ameenda mbele.
Sasa usimpige picha.
Sasa anapiga sisi kwa nyuma au okay.
Niko mapolini kuna
Siogope bana.
Tukae tusije tukamwacha mtu. Si umeona tumemwacha yule nani?
watalii wa ndani. Eh?
Tumemwacha huyu.
Yaani ndo tunatalii huko msituni kwetu yote kutoka huko.
Yaani sisi tunaita original you kabisa. Original. Achana nao. Yaani nakwambia tunaenda sisi. Tukienda, yani tukijipanga tunasema tunaenda Sadani. Wakitutafuta tumeshapata na grupu lingine ili tunaenda kujitumbukiza. Lazima wapate adhabu fulani.
Eh.
Ndio maana yake, yani lazima wapate adhabu.
Akija
Maweke trip mna enjoy.
Yani lazima. Alafu siku nyingine kikiwekwa, hawatarudia.
Kwanza leo tu.
Leo tu tuangalie hayo mawe hao waliopa mala pa malaini.
Leo tu mtu aliyekuwa akasema mimi bana mimi bana siendi. Umeona?
inakuwa ni shida,
Yaani sasa hivi akiangalia picha.
roho inauma.
Ah, zamani mtu umekaa tu nyumbani hauna nani, hauna kazi yoyote, eh? Na wewe ulikuwa na uwezo wa kutoa hela.
Naona siku yako inaisha hivi hivi.
Eh.
Hii njia ukienda unatokea kule nani, hizi hazifiki mbali.
Tunaenda mbali wapi? Wakati huyo anatupitisha.
Hii inatokea mbele pale kwa mwanzo kule tuliposhikia kule.
Ndio inapotokea.
Sio kila siku.
Kila weekend jamani, ni biashara hii, ujasiriamali.
Wewe Chula, umesikia Tiza anavyosema? Sije tukakusahau kwenye maji.
Anajua unapenda maji.
Au labda ameona overweight labda.
Hivi unajua kwamba Wachina huwa wana uchawi wa nyota? Wao wana uchawi wa nyota wewe. Wewe. Hey. Kuna nchi ambayo hailogi.
Huo uchawi upo sehemu zote duniani.
Tofauti tu kwa level.
Ila kwa Zigua umezidi Tanzania.
Yaani sikia takwimu kwa dunia nzima uchawi unakoongoza ni Malawi, nchi ya kwanza, nchi ya pili Tanzania,
Acha masiala.
Kwa tumeshinda hata Nigeria.
nchi ya tatu Kongo, ya nne ndo Nigeria. Kumbe si umetisha ise.
Ah, yule mama ndo akatupandisha kwenye nani? Mama unajua
Kuna kipindi pia tuliongoza, unajua wanachoangalia kikubwa
kama kipi matukio.
Yupi mama gani katuandika?
ni matukio. Kwa mfano ile albinism ilivyokuwa, Babu wa Loliondo, zile ndo zina trend inafika to the extent ambao wanaamua kuwa rank. Kwa mfano Babu wa Loliondo ilikuwa base sana mpaka tukaamua tuna nini KK
Na albinism kweli.
kwenye albinism nayo ikawa the same thing.
Ile kuwaua.
Ila ni kweli. Wanasema hata kama mtu akiwa halogi, lakini kwenda kwa waganga tayari ni
Believe.
Mimi nataka kujua hii imeunguaje au ndio
ushirikina, zile imani na nini.
Eh?
gari lenyewe
Hiyo imeungua.
imeunguzwa na nini? Na radi, kwa sababu hamna moto.
Ah. Sasa ingine inakuwa ni zile natural nini ambazo zina, yeah.
Hata
Unajua ameshafika hivi begani. Nyote imeshakuwa sawa. Ukiona
Mziki mtu begani nyota yame.
I did it
ona.
Familia. Na yaani yule mchina kama kusema alikosea.
Takiwa wewe la kukoa.
Linakuokoa. Hamna bwana.
Eh. Unakuwa uzambe.
Hebu naomba liko tena.
Hussein, unakumbuka ile movie? Ile jamaa ameenda nini hapo? Hiyo babu. Uko na kamera yako tu wangu umeng'ang'ania tu huko. Unakuja unacheza true story. Naona unaelewa sasa nilipokuambia. Hiyo suruali toe hapo. Taloa yote. Ndo tunarejea kutoka Mbudya Island, kutoka kisiwani tunavuka upande wa pili. Mawimbi ni ya kutosha kama unavyoona, boti ina yumba yumba inacheza hatari. Hapa tunajaribu kuyakata maji kutafuta direction ya kuelekea upande wa pili sasa. Yani lazima uende tofauti na mawimbi ya maji. Bahati mbaya likizama nini basi unakuwa umeenjoy.
Pia ni moja. This is how we do it, adventure. It's awesome, man.
Lama,
Yaani kiumba kidogo tu kama hivyo hao kitu ukahamia upande wa pili. Wimbi la maji. Hakika hauna rudi huku ulikotoka. Unajua ukirudi hivi ni rahisi kwa sababu unarudi na direction ya maji. Kwa hiyo utaenda kirahisi. Ukienda hivi mbali itakuwa ni ngumu sana kwa sababu unaenda opposite na maji. Kwa hiyo utatumia nguvu nyingi sana. Kama siara tu Ben Poa hapa kazama. Mchezo ni. Haya hivi sawa.
Bwana usiongee tena mwanangu.
Mvuvi akakimbia.
Hamna maboya ya hapa nini hizi zote.
Baharia akashuka akaanza kuitafuta kisima.
Wengine tunawatupa watujui.
Eh?
Wengine tunawatupa watujui.
Ukivaa hiyo haina shida. Hiyo unaelea moja kwa moja yani.
Hii ndio hii.
Hata ukizama hapa unaelea. Kia Mungu. Wewe vile wewe umevaa hiyo. Yaani hata kama hujui kuogelea unaelea. Uzami. Kwa hiyo kitendo cha hii hata ikizama kule taarifa watapata, kule taarifa watapata. Yaani sema tu labda maji ya
Maji
Wow. Boti na yumba hatari. Tunaomba Mungu atufikishe salama kwani yeah. Hii ndo bahari bwana.
mawimbi ni makubwa.
Yeah, mawimbi ni makubwa hatari. This is how we do in adventure. Umeona? Lazima uitafute, yani unakata maji. Unakata.
Dereva bado ni yule pale.
Eh. Dereva anakaa nyuma.
Cha kwanza bado.
Yep. Tunamaliza safari yetu.
Hao wavuvi wanakuwaje?
Eh?
Hao
Kama yule pale na pia yeye kuogelea, yaani inabidi ujue kuogelea kishenzi. Sasa huu mtumbwi mkubwa hamna kimtumbwi kile kidogo. Cheze na maji. Cheze na maji. Cheze na maji. Cheze na maji. Cheze na maji.
Maji kata maji.